Naitwa SIDI BAYA, natokea Malindi, Msoloni. Nataka kuwa kama kina Ruby, watu wanajua kama mrembo wa Kilifi. Hii show iko vizuri na nashukuru pia kwa kuwa mmoja wao kwa hii show. Yaani sijawahi kuona show kama hii Kilifi, Kilifi nzima, yani sijaona show kama hii. Mi nitawaambia ukweli wa maisha yangu. Yaani kuna watu wananiita mimi tasa, mimi nina mtoto lakini wanasema mimi sijazaa, sijui nini nini. Leo mtajua ukweli wote.
SIDI BAYA, msichana mrembo Kilifi County, wewe unajiita hivyo?
Na mimi najiita hivyo kwa sababu mimi ni mrembo.
Nani alikupea? Ulijipea ama ni watu walikupea title?
Nilijipea lakini watu wakalikubali.
Ehe. Nimeona umedunda Kenya mwaka jana. Ulikuwa wapi vile?
Nilikuwa Arabuni.
Ulikuwa umeenda kufanya nini Warabuni mama?
Nilikuwa nimeenda kufanya kazi Ruby.
Kazi ya nyumba.
Kabisa.
Ni nini ilikufanya ukatoka Kenya ukaenda Warabuni?
Ruby, mimi nilikuwa nataka kununua ploti, nijenge, na nashukuru Mungu nilipata.
Mhm. Kwa hivyo kule kuna pesa.
Kule kuna pesa Ruby.
Sasa wasichana wakienda kule Warabuni, mimi story ambazo tunaziona na ziko ni kuwa atapata boyfriend, akuwa anamtumia pesa, akifika huku hana kitu yoyote, sasa anaanza upya.
Ruby, Ruby inategemea yani huyo boyfriend wako yukoje.
Ilikuwaje kuwaje mpaka? Ehe.
Kama mimi nilikuwa na mtu, waona.
Ehe, ehe.
Bwana ya mtu yani tuseme.
Ehe.
Nilikuwa namtumia pesa na ananifanyia vile nataka. Na alijenga, alinunua ploti akajenga.
Yaani pesa yako uliipea, ulikuwa unatumia bwana ya mtu na akakuwekea mpaka akajenga.
Bwana ya mtu. Akajenga nyumba ya room 3 na sitting room na choo.
Mbona huku unamtumia bwanako ama watu hutumia mpaka wazazi?
Mimi sina bwana, wazazi wako ndio, lakini mimi niliona yeye ananifaa.
Okay, bwana wa mtu.
Bwana wa mtu.
Umezaa wewe?
Nimezaa.
Umesema kuna bwana wa mtu wewe.
Ehe.
Bwana wa mtu umezaa naye ama?
Bwana mtu sijazaa naye, lakini alinipata niko na mtoto wangu.
Ehe. Oh, kwa hivyo uko na mtoto.
Niko na mtoto.
Ukienda Warabuni ulikuwa umempata tayari ama ulikuja ukampata after umetoka?
Nikienda Arabuni nilikuwa na mtoto tayari kwa sababu nilivyokuwa na mimba baba mtoto alikufa.
Ehe. Hey! Pole pole.
Sasa ndo nikazaa, sikuwa na mwanamume mwingine hapo katikati. Nilivyozaa sasa ndo nikampata huyu mwenye niko naye.
Kwa hivyo ulikuwa umeolewa na huyu bwana ndo akakufa, ukatoka kwao, ukaenda Warabuni.
Ehe.
Oh, okay. Mtoto sahii ako how old?
Ako 7 years.
Wa? Ulizaa ukiwa mdogo basi.
Nilikuwa mdogo ndio.
Ulikuwa na miaka mingapi?
18.
Ilikuwaje mpaka ukashika mimba Sidi?
Hiyo siku nilienda kumuona siku ya kwanza.
Mhm. Mhm.
Tulikuwa shule.
Mm.
Na sote tulikuwa shule. Sasa hiyo siku nikaenda kumuona.
Mm.
Hiyo siku ya kwanza tulifanya hiyo siku ya kwanza na nikapata mimba.
Kwa hivyo wewe ulikuwa virgin, ukaenda ukafanya mapenzi siku ya kwanza na ukapata ball.
Ehe. Nikapata ball. Na nilikuwa natafuta watu ili niitoe, lakini nikamfuata mamangu, mamangu akasema nizae.
Ehe. Mhm.
Ilifika mpaka wakati nyumbani nilikuwa nafukuzwa, lakini mama alikuwa anaongea na babangu.
Ehe. Na community ilikuchukuliaje kwa wewe umeingia ball ukiwa mtoto?
Mimi nilikuwa siendi kwa watu Ruby.
Mhm.
Mwanzo shule sikuwa na rafiki.
Ehe.
Nilikuwa naenda shule nikiwa na ujauzito wangu hata miezi form 2.
Ulikuwa high school?
Nikienda shule, si ndio?
Mm.
Hakuna mtu mwenye ananiangalia. Mimi ukiniangalia tu, yaani kutoka na shida hapo. Mimi sikuwa nataka mtu aniangalie.
Mm.
Niko na mimba ndio, lakini usiniangalie.
Ulivozaa ukarudi kumaliza, kwa hivyo masomo ulifika form 2 mwisho.
Hapana, sikurudi shule.
Okay. Ndio sasa ukaona uende Warabuni.
Nikaenda Warabuni, nikampata huyu mwanzo, huyu bwana watu ndio.
Mhm. Eh.
Halafu sasa alikataa nisafiri, lakini mimi nikamwambia lazima nisafiri kwa kuwa nilikuwa nishafanya tayari process. Yaani nilifanya process chini ya maji.
Na alikuwa anakusaidia?
Alikuwa ananisaidia.
Na bibi yake?
Bibi yake yuko.
Ehe. Anajua kwa una uhusiano na bwanake?
Ilifikia mahali akajua, lakini hakupenda, alikuwa ananitusi.
Mhm. Na wewe uko unamtusi bado?
Sikuwa mtusi.
Turudi hapa, kwa kuwa ukiwa kule Warabuni ulikuwa unamtumia pesa huyu bwana wa mtu wakati mtoto alikuwa anaishi na wazazi wako.
Ndio.
Kwa nini? Kwa nini uamini huyu ambaye hata ni mtu na bibi yake, usiamini wazazi?
Nilivyozaa Ruby mimi nilifanya operation. Sasa hospitali akanilipia bili hospitali.
Yeye. Ehe.
Ilikuwa private huo wakati hakukuwa na madaktari wa government.
Hebu turudi, ukiwa na ball ndo ulipata huyu jamaa, ndio akakulipia.
Huyu jamaa yani Ruby bwanangu alivyokufa.
Ehe. Ehe.
Alivyokufa alikuwa ananifuatafuata before akufe yani, si ndio? Sasa alivyokufa nikamwambia nikiwa na mimba kabla nizae.
Ukiwa na mimba.
Nilikuwa na 7 months. Kabla nizae sasa anajua bwanangu alikufa, akaniambia unaweza toka kwenu tuishi huku. Mimi nikamwambia siwezi toka kwa sababu itakuwa haraka. Alafu mamangu pia hakuwa anataka niondoke nyumbani. Nilivyo kuwa na mimba Ruby niliishi kwetu, sikuishi kwa bwana.
Okay, na huyu bwana alikufa alikuwa mgonjwa?
Hapana, alikufa na accident.
Oh, pole. Pole pole. Sasa saizi bado uko na yule mtu, yule bwanake mtu?
Niko naye.
Na ulivyotoka Warabuni ulikuja direct kwenu ama ulienda kwa bwana?
Nilienda kwa bwana mwanzo wiki 2.
Oh, okay. Bibi yake akiwa wapi?
Akiwa nyumbani.
Na huoni unafanya makosa maybe kwa na mtu ambaye kuna mtu wake na yule bibi ashajua na kutusi, hujaikaa ukasema ai, yenyewe hiki tunafanya, mi bado ni mrembo, I can still find my own man?
Hapana Ruby, mimi sioni makosa hapo kwa sababu hakuna mtu wa mtu.
Umesema ukiwa na ball, huyu mbaba, tumuite mbaba, bwanake mtu ndo alokulipia hospitali. Na mimba ni ya kijana mwingine.
Nikiwa nimezaa.
Na sasa ukiwa na hii ball ulikuwa na mahusiano na ule jamaa mwingine ama ilikuwaje?
Hatukuwa na mahusiano, tulikuwa majirani yani.
Okay.
Unaona? Yaani hapo kwenye tulikuwa tunaishi ni majirani.
Kwenu.
Kwetu. Alivyokufa huyu
Alikufa kabla hujazaa.
Nilikuwa na 7 months.
Oh, okay.
Sasa hapo ndo tukaongea yani ule urafiki yani hadi ikafikia mahali tukaanza kudate.
Ukiwa uko na ball.
Niko na bola lakini sikuwa lala naye.
Kwa hivyo alikukubali na ball yako.
Kwa sababu anajua baba mtoto amekufa alafu mimi sina pa kwenda.
Oh, okay. Na ulivozaa ukaniambia kuwa yeye ndo alikulipia bili.
Alilipia.
Wazazi walikuwa wapi?
Wazazi walikuwa hapo lakini kidogo mambo na pesa haikuwa sawa nyumbani.
Okay. Lakini mamako alikukubali na ball, babako?
Babangu alikasirika kwa sababu alikuwa ananilipia school fees, unaona. Alikasirika sana.
Na ndugu zako?
Ndugu zangu pia walikasirika.
Wewe ni mtoto wa kwanza ama Last.
Wa last.
Last born ukapata ball. Hey. Kesi imekuwa ngumu hii. Sasa ulivyojifungua akaendelea kukusaidia ama ulienda kurent kwako ama ulirudi kwa wazazi?
Mimi alivyonilipia bill tulirudi nyumbani kwetu, sikuenda kuishi naye.
Naam.
Mtoto wangu alivyofikisha miaka 2 nikatoka nyumbani sasa nikaenda kurent.
Na yeye ndo alikufinance kila kitu.
Analipia mtoto. Sasa hapo nilivyotoka nyumbani mtoto alikuwa anaenda shule. Alikuwa anaenda shule iko karibu na nyumbani. Silipi school fees lakini nanunua vitabu, uniform ndo mtoto azoee, yani hakuwa na watoto wengine nyumbani.
Okay. Na ulichukua muda gani ulivozaa kuna kulala na yule mtu?
Nilivyozaa nilikaa kama miezi 7 kwa sababu alikuwa amefanya operation.
Oh, okay.
Nikalala naye.
Akawa anakuhudumia vizuri. Na pia alikuwa na bibi yake.
Ako na bibi yake mpaka sasa yuko naye.
Na bibi yake alijua hiyo wakati ama alikuja akajua baadaye after wewe umesafiri?
Bibi yake alijua hivi juzi. Mimi naye tumemaliza miaka 7 yani.
Okay.
Bibi yake alijua juzi, tuseme miezi 6 sasa hii toka juu. Lakini sikuwa anajua kuna raha na mimi ha.
Okay. Sasa wewe ulikuwa uko na bwana ambaye anakushughulikia kila kitu, lakini ukaamua kuwa acha niende Warabuni. Na stori za Warabuni ni zile ambazo huwa tunasikia.
Mimi Ruby nilienda Warabuni kwa sababu gani? Mimi nilikuwa najua niko na mtoto, alafu yule pia kuna familia yake.
Naam.
Unaona eh? Alafu mtoto wangu mimi ni kijana. Nikatoka nyumbani nikaenda Warabuni, nitafute pesa mimi naweza nunua hata plot, mtoto wangu akiwa mkubwa aje aishi pale.
But yule bwana alikuwa na uwezo wa kufanya.
Ana uwezo wa kufanya ndio, lakini ukumbuke Ruby yule mtoto si wake. Ni wangu yule mtoto.
Ulimtrust kiasi hicho cha kuwa usitumie wazazi umtumie yeye pesa?
Nilimwamini kwa sababu gani Ruby? Nilivyoenda kule miezi 2 sikuwa natumia pesa nyumbani. Lakini alikuwa ananunua chakula nyumbani kwetu. Yaani familia yote kwetu anawanunulia chakula.
Naam.
Na mtoto wangu anamlipia school fees. Mwezi mmoja nikamtumia nikamwambia anunue mahindi. Yaani afanye shopping ya chakula nyumbani. Akafanya hivyo vile nilikuwa nataka mimi, akanitumia receipt. Sasa mimi nikakaa nikamaliza 7 months. Nikawa niko na pesa yenye naweza nunua plot.
Okay. Huku unatumia mtu yoyote pesa, bwana ndo anashughulika.
Nilikuwa naziweka mwenyewe mwanzo. Alafu ndo nimwambie.
Na mtoto ulikuwa umeacha mtoto Kenya, so
Alikuwa anamhudumia huyu mbaba sasa alikuwa anamhudumia. Sasa nilivyofikisha miezi 7 nikamwambia mimi nataka ploti. Akanambia sawa. Nikamtumia pesa.
Akaenda akakununulia.
Akanunulia.
Ndio trust yako sasa ikawa kubwa kwake.
Eh.
Okay.
Mm.
Na ukienda kule Warabuni ulikuwa umeanza tayari mambo na mapenzi, na kule nasikia huwezi fanya mapenzi kwa sababu huwa unakaa kwa nyumba.
Mm. Mm.
Life ya Warabuni ikoje?
Si rahisi na yani kama umezoea kuvumilia tuseme.
Mhm.
Kwa sababu gani?
Eh.
Mimi nilivumilia, yani inafikia mahali uwezi kabisa, uwezi.
Mhm. Unasikia nyege zinakusumbua au unajisikia ulikuwa unafanya nini?
Ha?
Eh?
Inategemea na ule mtu wako venye anakuandikia message. Kama anakuandikia mambo ya mapenzi kila wakati, wewe utakuwa una feel.
Mhm. Mm.
Si ndio?
Hamkuwa mnatumiana video video
Ule mtu mimi siwezi sema ni mtu mzima, lakini hata nilikuwa nikimwambia naangalia zile video mbaya mbaya, ananiambia nitoe.
Naam. Ah, okay. Kwa hivyo ulivumilia kabisa
I mean, nilivumilia lakini
Ehe. Ulivumilia lakini
nilivumilia Ruby.
eh. Na pale unajua huwa kuna mabosi, pengine uko na bosi wa kiume anajaribu kukuangalia na vile wewe ni mrembo.
Mimi hata nianze kujenga haraka, unaona, bosi wangu mimi aliwahi kunitongoza.
Haukuwahi pata hizo challenges? Eh, eh.
Bosi wangu hakuwa Mwarabu.
Ehe.
Alikuwa yani ni Mwarabu lakini si wa pale Saudi, ni Mjordan.
Eh. Ah, okay. Ehe.
Sasa bibi yake akaondoka kwa sababu alikuwa na shida ya tumbo, akasafiri akaenda kwao.
Eh. Mhm.
Nikabaki na mama na baba, mama ya huyo baba sasa tuseme nyanya, na mfanyikazi mwingine hapo Uganda.
Mm. Mm. Ehe.
Unaona? Akaanza yani ananitongoza yani ule mbaba.
Mm. Ukakubali.
Sasa mimi
Eh.
sikukubali eti kulala naye. Mimi
Eh.
sikulala naye, lakini nilikuwa akinipatia kitu mimi nachukua.
Mhm.
Kama leo naosha nyumba, si ndio? Tuko wawili ndani, lakini mimi ndo naosha room yake.
Mm.
Mara zingine huwa hayuko ndani, mara zingine hayuko ndani.
Uko sure ulivumilia kabisa?
Mimi nilivumilia.
Mimi nasikia ukikataa wewe inakuwa mbaya.
Hapana, ukikataa alafu ule mbaba akimwambia bibi yake ndio inakuwa mbaya.
Mm. Sasa kumaanisha ulikubali?
Hapana, mimi sikukubali.
Eh, akawa anakupatia gift unachukua.
Ananipatia pesa, yani alikuwa ananipatia pesa.
Ndio ukasave haraka ndio
Mimi
alikuwa anakupatia kama vitu gani, pesa nini
alikuwa ananipatia pesa. Sasa mshahara tulikuwa tunalipwa 1,100 za huko, alafu yeye alikuwa ananipatia 1,500.
za
Yeye alikuwa ameniongeza 400 juu.
hapo lazima kuna kakitu ambao kalikuwa kana happen hutaki kutuambia.
Hapana. Sasa alikuwa na namba yangu ule boss. Ikifika usiku bibi yake hayuko, si ndio?
Eh.
Ananipigia video call.
Na haukuwahi shikwa.
Hasikuwahi kushikwa. Kwa sababu bibi yake hakuwa.
Uh-huh.
Unaona? Sasa ananipigia video call usiku.
Eh.
Yaani anafanya vitu zake, mimi namwangalia tu.
Oh. Basi ulimsaidia kwa upande wengine. We? Okay. Na ulivyotoka huko ikawaje sasa?
Hivyo. Nilivyotoka huko nikarudi Kenya, ndo hivyo, sijui ilikuwaje kwaje Ruby, nikaanza kutrend mitandaoni.
Mm. Mm. Eh, niliona. Mhm. Sasa ulivyokuja ulienda direct kwa wazazi kuona mtoto ama ulienda kwa baba?
Sasa
Mbaba.
nilienda kuona mbaba kwa sababu alinikuja airport Nairobi, tukaenda kwa hotel, tukakaa huko 2 days, tukarudi sasa nyumbani, tukaja Kilifi.
Mm. Mhm. Mhm. Eh. O, mlikaa kwa hoteli. Na ulivyokuja Kilifi ndio alikuwa amekununulia ploti, amekujengea ama ilikuwaje?
Alikuwa ashanunua plot Kilifi na akajenga.
Mm.
Tukakuja tukaona nyumba, hatukulala hapo.
Mm.
Mimi nilienda nyumbani, pia yeye akaenda kwao.
Mm. Oh, okay.
Bibi yake alijua kama tuko na 6 years, 6 years 6 months.
Mm.
Yeah.
Mhm. Na akachukua hatua gani?
Yeye alijua, yani akaanza kunitusi mimi.
Mhm.
Huyo yani hapo siwezi ongea. Yani alianza kunitusi.
Mm.
Aliona mimi niliposti picha ya mkono wake huyo bwanake na mkono wangu nimemshika hivi, nikaposti.
Mm. Mm. Okay.
Akaona akaanza kunitusi.
Na alivyokutusi wewe ukafeelaje?
Mimi sikumtusi.
Mm. Kwa sababu ulijua, ulikuwa unamjua kila kitu.
Mimi nilikuwa namjua, nilionyeshwa kwa picha namjua.
Mm. Mm. Na sasa after hapo mmejuana, bwana aliamua kufanya nini ama?
Alichukua hadi namba yangu ya simu kwa bwanake, akaanza kunipigia.
Mm. Mm.
Mimi akinipigia namwambia wewe lea watoto wako, mimi sina kitu na bwanako. Sasa siwezi mwambia kwa sababu hajaambiwa kitu.
Mm. Na umesema kuwa kitambo yeye ndo alikuwa ukiwa kule Warabuni alikuwa anashughulikia familia, na mamako na babako walikuwa wanajua ile familia, ameoa, kuna mke, walikuwa wanachukuliaje?
Mimi mara ya kwanza sikuwaambia wazazi wangu kwamba yule ako na bibi, na sikuwaambia.
Eh. But umesema walikuwa majirani.
Tulikuwa majirani, yani mimi mahali nilikuwa naishi yani.
Eh. Ehe.
Si yani kwetu, si kwetu.
Eh.
Mahali nilikuwa naishi mimi nikiwa na mimba.
Okay. Okay. Kwa hivyo haukuishi kwenu ukiwa na mimba?
Niliishi kwetu, yani ni kwetu hapo, lakini si mahali kwenye Yaani tuseme boma dogo, tulikuwa tunaishi familia ndogo yetu.
Eh. Oh, okay. Sawa. Sasa kwa sasa bado unaendelea naye na uko na future na yule mbaba wa mtu?
Mimi namtaka yeye.
Na bibi yake ampeleke.
Atanikubali, sasa nitafanyaje?
Kwa hivyo wewe uko radhi mkwe wawili?
Na mimi niko radhi.
Hakuna kawivu hapo, hakuna shida zenye
Wivu iko yani yeye, lakini mimi niko sawa.
Okay. Kwa hivyo mpaka unapanga kuzaa na yeye.
Si eti napanga kuzaa, niko na mimba tayari.
Congratulations mama. Kwa hivyo sasa wewe uko radhi uendelee na hizo drama za bibi yake because obviously saizi bado anakuletea
Kwa sababu bwana hajaamua kumwambia kwamba kuna bibi mwingine nje. Kwa hivyo hawezi niongelesha kitu kibaya mimi. Aongee na bwanake. Bwana akimwambia niko na mtu fulani nje, ni sawa.
Kwa hivyo unasema wewe kutafuta wako haiwezi.
Nitampata wapi wangu mimi?
Wako wengi, si hata mitandaoni.
Mimi namtaka huyo.
Okay, kwa hivyo wewe kudate bwanake mtu sio big deal.
Hapana.
Unawaambiaje wale wasichana ambao wako kule warabuni ambao wameenda kutafuta maisha?
Kuambia kitu yani mimi kuna wenye unaweza waambia tena wakafanya hicho kitu, unajua Ruby. Kuna wenye wanatumia pesa wanaume, mtu anakutoa taarifa Facebook, anakuamini, unamtumia pesa, waone. Kwa hivyo mimi ningeomba tu kama uko na familia. Kama mimi hapa nilikuwa natumia mwanaume kwa sababu yeye alikuwa ameniamini, nilikuwa nimemwamini na ananisaidia. Tumedate na yeye 7 years saa hii, hiyo ni miaka mingi. Uone? Kwa hivyo ningewaambia tu watumie watu wa familia yao, Ruby.
Because wanaume pia hawaamini.
Wanaume pia hawaaminiki. Hata kama mimi mwenyewe nilimtumia wao wangu, lakini pia najua aliniibia. Yaani lazima aliiba.
Okay. Thank you for your time, Sidi.
Asante.
I hope siku nyingine tena tutapatana tuongee mengi. Karibu sana. That was our time, guys. Thank you for watching. This is the Ruby Kache Show.
Aya songerani ano usikize mambo mambo madzo ga Ruby Kache. Ruby Kache, Ruby Kache, Ruby Kache ana moro aniwo ndani ya Kuna show za Ruby Kache Show.
RK Media.